Kitabu kile cha Waefeso 1:18 hadi 23, utapewa wanasema kwamba macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kujua tumaini tulilonalo, utajiri tulionao na nguvu tulizonazo zinazotenda kazi ndani yetu. Unajua, macho yakitiwa giza, huwezi kuyajua yale mema ambayo Mungu amekutendea. Macho yakitiwa giza, huwezi kujijua wewe ni mtu wa namna gani. Macho yakitiwa giza, huwezi kujua pendo la Kristo ambalo ametufanyia kwenye maisha yetu na ambalo anatufanyia kila tutapo leo. Sasa hapa najifunza kwamba Paulo anawaambia Waefeso, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kujua tumaini tulilonalo. Haleluya! Usipokuwa na macho ya rohoni, huwezi kujua tumaini ambalo uko nalo, kwamba tumaini lako ni kwamba siku moja tutamlaki Bwana mawinguni. Kama macho yako yametiwa giza, huwezi kujua ile tumaini, maana hakuna kitu ambacho ni cha pekee na zawadi ya tofauti kama kupata ufalme wa Mungu, kuurithi uzima wa milele, kuketi na Bwana mawinguni. Kwa hiyo lakini kuona mambo haya au unasema kwamba tumaini hilo alipata ikiwa macho yako ya rohoni yakiwa yanaona. Na ndio maana hata mtu hawezi kujua umuhimu wa kumwabudu Mungu kama macho ya rohoni hako nayo. Akishakuwa amepata macho ya rohoni, anajua kumbe kuna umuhimu wa mimi kumtumikia Mungu. Kwa hiyo nilipofika hapa ni neema ya Mungu imenikirimia, na nategemea mbingu mpya na nchi mpya, tamlaki Bwana mawinguni, nitakuwa naye, nitafurahi naye, nitafurahi milele, nitaimba na kumwabudu yeye milele. Kwa hiyo sasa macho yakiwa yanaona, lakini pia ni vigumu kujua utajiri ambao Mungu amekupa ikiwa macho yako ya rohoni hayaoni, kama macho yako ya rohoni yametiwa giza. Lakini kama unaona jinsi Mungu anavyokupenda, kama una macho ya roho utajua Mungu anavyokupenda, utajua utajiri ambao Mungu amekupa. Macho yako yanaona, yamefumbuka, yani macho ya roho yanaona. Kwa hiyo kama unaona, ni rahisi sana wewe kujua utajiri ulionao, na utamwabudu Mungu katika roho na kweli, na utakuwa na mtu wa shukurani, kwa sababu unajua Mungu amekubariki, amekuinua. Utajiri ambao Mungu amekupa utauona, lakini kama macho yako yametiwa giza, huwezi kujua utajiri ambao Mungu amekupa kwenye maisha yako. Utajiri ulionao huwezi kujua, kwa sababu macho yako yametiwa nini? Giza, huoni. Macho yakitiwa giza, huwezi ukajua yaliyoko mbele yako na Mungu aliyokubariki, anayokubariki, ambao anakubariki. Lakini macho yakiwa yanaona, utaona. Lakini pia macho ya rohoni yakiwa yanaona, utagundua nguvu ulizonazo zinazotenda kazi ndani yako. Lakini macho yakitiwa giza, huwezi kujua hata nguvu ulionayo, mamlaka uliopewa, mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, mamlaka ya kung'oa, kuharibu, kuangamiza, kujenga na kupanda. Huwezi ukaelewa kama macho yametiwa giza. Lakini kama macho ya roho yanafanya kazi, yanaona, utagundua kwamba wewe ni mtu tofauti. You have been authorized. You have authority given has empowered you. You have the power to cast, the power to pluck, the power to root out, the power to destroy, and you have the power to plant, the power. So you have the authority. But if you don't know, you cannot know the authority, the power that God has given you, has granted you. So macho ya rohoni yafumbuke, yapate kuona. Macho ya moyoni wako yaone, macho yenu yaone, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, yapate kuona utajiri, kuona tumaini tulilonalo, kuona nguvu tulizonazo kwamba ni za pekee sana. Macho ya mioyo naonesha huko macho ya mioyo. Kwa hiyo Sometimes watu tumekosa kuwa na shukrani kwa sababu hatuna mioyo macho ya roho, hatujui yale Mungu anatendea kwenye maisha yetu.